Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi naitwa Salim. Salim, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Steven.
Steven. Mi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike, mtu kutoka Mount Kenya. Hebu lete hiyo swali yako nisikie. Nisongee kidogo tu dakika 2 na usiende. Swali yako ni gani?
Swali yangu nilikuwa nauliza, kwa nini Waislamu mkienda kwa choo hamwendangi na tissue?
Naam. Naam. Kwa nini Waislamu tukienda kwa choo hatuendi na tishu, huwa tunatumia maji? Asante sana. Hiyo swali nakujibu. Naona wewe ni mechanic, si ndio? Asante. Saa hii mkono yako umeguzaguza nini, chuma na nini, unaenda kuoga na maji ama utawapanguza na tishu?
Machuma chuma
Naoga na maji.
Kwa nini uoge na maji usipanguze na tishu?
Juu hii uchafu ni mingi, maoili huwezi ukapangusa itoke. Lazima itoke na maji.
Oh, so maji ndio inatoa hiyo uchafu. Asante sana. Sasa kule nyuma pia kuna kuanga kama oil, si unajua ile haja kubwa namna inavyotoka.
inatoka kama green.
So ikitoka hiyo inakuanga hivyo, inatoka hivyo. Sasa ikitoka, ili itoke uchafu kabisa, ndio unaona tunatumia maji, hatutumii tishu, kwa sababu ukitumia tishu bado ile uchafu itabaki. Na ukizoea kutumia tishu wakati unaenda haja kubwa, ukiangalia ile nguo ya ndani lazima itakuwa na uchafu hapo katikati. Ukienda kufua unaona iko na uchafu, na unashangaa, mimi ni mtu mzima, mbona nguo yangu iko na uchafu? Ni kwa sababu umezoea kutumia tishu. Unafaa kutumia maji. Maji inaondoa uchafu yote, lakini Qur'ani inakubali utumie maji na Biblia. Hebu angalia ndani ya Qur'ani. Qur'ani
Kwani ndio hii ni aya 5 aya ya 6
5 3 5:6. Hebu teremka.
inasema hivi: enyi mlioamini,
Angalia vizuri na macho yako. Hebu angalia kama inachukua vizuri.
enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mpake, na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au au mumo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni.
Naam. Malizia. Unasikia, au mmoja wenu ametoka chooni, unaambiwa lazima upate maji. Unaona katika Uislamu. Ndio unaona Waislamu wakienda kwa choo wanabeba mtungi. Alafu kujiosha, unajiosha na hii mkono ya kushoto. Hatutumii mkono ya kushoto kula, tunatumia mkono ya kulia. Unanipata? Lakini kujiosha unajiosha vizuri na mkono ya kushoto. Ni kwa ajili ya kutoa ile uchafu iko pale. Kwa sababu maji ndio inatoa uchafu, karatasi haitoi uchafu. Hivi hata ukiwa na watoto wako wawili, wote wawili wamejiendea haja, mmoja umemuosha na mwingine umempanguza. Kati ya huyu uliosha na maji na huyu umepanguza, nani anaweza nuka kinyesi?
Mwenye amepanguswa.
Ule amepanguzwa. So nyinyi Wakristo mnajua karatasi haimalizi uchafu. Angalia Biblia nayo inasemaje? Utumie maji. 9:10 Waebrania.
Kitabu cha waraka wa Ibrania, sawa,
Waebrania 9:10.
aya sura ya 10 aya sura ya 9 aya ya 10 inasema hivi: kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji, na kutawadha kwingine kwingine.
Naam, inasemaje? 10 Waebrania. Sikiza, unaambiwa ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, ukila chakula unaenda haja kubwa, na ukienda choo unatumia sehemu mbili, kuna sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma, sawa eh? Manake hapa lazima tukuelezee kabisa ndio uelewe. Unatumia sehemu mbili, hizo sehemu mbili ndio unaambiwa na kutawadha kwingine na kwingine. Unajua maana ya kutawadha?
Sijui.
Ukisikia Muislamu anasema naenda msikitini kutawadha, tawadha maana yake nini? Hebu angalia nyuma ya Biblia.
Angalia hapa, tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Tawadha ni nini hiyo usikie? So kutawadha ni kunawa, sawa eh? Na Biblia inasema ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji, na kutawadha kwingine na kwingine. Hapa tuko Rongai, si ndio eh? So kuna kutawadha Rongai na Githurai.
Githurai.
Si unajua kuna Githurai na Rongai.
Najua. Na Rongai.
So kuanzia leo inafaa ukienda kwa choo unabeba maji kwa ajili ya kuosha Githurai na Rongai.
Na Rongai.
Na watu wakikuona pale kwa ploti unaanza kubeba maji ukienda kwa choo, watadhani wewe umekuwa dini gani?
Muislamu.
So Biblia inakufunza uwe dini gani?
Mkristo. Muislamu, Muislamu, Muislamu. Sorry.
Muislamu, kwa sababu Waislamu ndio wanatumia nini? Sio tishu, wanatumia maji. Maji ni usafi. Maji sio ati iko na nini, ni usafi. So kama unapenda usafi, tumia maji ukienda kwa choo, unapata ule usafi. Kwa sababu tishu, hususan kwanza wanawake wanaotumia tishu wako hatarini sana, because tishu ukipanguza kidogo inatoka toka zile vitu yake, unaona eh? Inabaki kwa zile private part.
Ni makosa, inaanza kuabsorb. Unasikia mtu amepata infection zingine za hali ya juu kwa sababu ya hiyo nini. Lakini maji haina nini, ni kumwagilia maji safi, unaosha sehemu zako za siri vizuri, unakuwa msafi. Unatoka unaenda shughuli zako. Ukimaliza kujiosha unaoga mikono, basi unaenda shughuli zako, unakuwa uko msafi. So ndio tunatumia maji kwa sababu Qur'ani na Biblia imesema tutumie maji kwa sababu maji ni usafi.
Na ni kwa nini utumii kitambaa uweke maji kupangusa? Unatumia mkono tupu.
Kupanguza wapi na kitambaa?
Hiyo private.
Sasa private part utapanguza, kama unataka kupanguza wewe utapanguza, lakini hususan utumie maji. Kama wewe unataka kupanguza basi unaweza ukatumia maji ukapanguza na tisho baadaye, lakini usatumia maji. Kama wewe unataka tu lazima upanguze, utapanguza na tisho, lakini maadamu umetumia maji ile uchafu yote imetoka. Lengo ni ile uchafu itoke. Ikitoka wewe tumia karatasi ukitaka za kutumia ya kujipanguza, is okay. Unakuwa uko msafi.
Bora umemaliza ku mamachi.
Umetoa ile uchafu. Yeah.
Nimekupata sasa. Nimeelewa kabisa.
Kwa nini na wewe usijiunge uwe Muislamu? Nini kinachokuzuia sana uwe Muislamu? Because mimi naongea na wewe nilikuwa Mkristo wa Roman Catholic Church. Lakini kuna vitu mingi sana niliona haifai kwa sababu zamani ilikuwa nikiwa Roman Catholic tunaenda kwa father unamwambia, tulikuwa tunaenda Thursday tunamwambia oh, nimezini, nimefanya hivi. Yani unaenda kuomba msamaha, ni kama unaomba msamaha kwake ndio Sunday uweze kukula sakramenti, unaona eh? Lakini nilipochunguza nikaona sifai kuambia mtu makosa yangu, nafaa kuambia Mungu peke yake. So mimi nikipata tatizo saa hii naongea na Mungu. Ni katika Uislamu ukifanya makosa unafaa unatubu kwa Mungu, sio kwa binadamu. Kwa sababu binadamu pia ako na makosa yake, yeye makosa yake atapeleka wapi? So wewe ungekuwa na nini kinachokuzuia?
Mimi nilizaliwa nikapata ni Wakristo wakaniweka hapo sasa ndio inakuwa ngumu kubadilika.
Oh, wewe ni innocent inheritor. Maanake umezaliwa ukapata wazazi wako ni Wakristo ukabaki pale. Qur'ani inasemaje? Qur'ani 270. Sikiliza, Qur'ani ilikuwa inajua kabisa, lakini kuna kitu Mungu amekuja ndio tunakueleza. So Qur'ani ilijua kabisa we ni innocent inheritor. Wewe umezaliwa pale ukapata wazazi wako wako pale, we sio kupenda kwako, lakini Mungu amekupa akili. Unaweza zaliwa mahali ukapata labda mzazi wako ni anaabudu ni mchawi. Hautaendelea kuwa mchawi kwa sababu Mungu amekupa akili. Kuna tofauti ya kupata mzazi na Mungu amekupa akili. Angalia Qur'ani inasemaje? Qur'ani 270. Sikiza swali inakuuliza.
Na wanapoambiwa fateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, husema bali tutafata yale tuliyowakuta nayo baba zetu. Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafata tu.
Unasikia Qur'ani inauliza, wewe ni kweli umepata babako hapo na wewe ndio ukawa Mkristo. Wewe hukuwa Mkristo for your own choice. Lakini Mungu anauliza, sisi tunakuambia yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Je, kama mzazi wako alikuwa amepotea, wewe utaendelea kupotea ama wewe utabadilika?
Utabadilika.
Utabadilika. Na sasa kubadilika ni kujua ukweli mahali ulipo. Qur'ani 3:19. Haraka haraka tusikie hao wengine kama wanaswali. 3:19. 19 muonyeshe kabisa ndio aone. Alafu sauti uweke nini 3:19 Qur'ani.
Ndio hii 3 ndio hiyo, 19 ndio hiyo. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi. Unaona Mungu anasema dini ya ukweli mbele yake ni dini ya Uislamu. Hakuna dini nyingine. We don't have two religion in this world. Dini ambayo Mungu anasema ndiyo ya kweli ni dini ya Uislamu. Na hii dini ya Uislamu Mungu anasemaje? Usipokuwa Muislamu kuna makosa gani? Qur'ani hiyo 3:85. Usifunge. 3:85. Haraka haraka.
3:85 inasema,
Ajue 3:85 hiyo Qur'an. 3:85 inasemaje?
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Unasikia Mungu anasema na wewe ukitafuta dini nyingine ambayo sio ya Kiislamu Mungu hataikubali, kwa sababu ni dini yako ambayo wewe umejichangia mwenyewe. Kwa sababu Mungu ni mmoja na njia yake ni moja. Ama wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Mimi najua Mungu ni mmoja.
Na kama Mungu ni moja, njia yake ni moja, sio mbili. Na hiyo njia Mungu amesema ni njia ya Uislamu. Qur'ani 6:26. Muonyeshe 6:26 Qur'ani. Mungu akiwa ni mmoja, njia yake ni moja, na hiyo njia Mungu ameitaja. Angalia na macho yako inasemaje?
Na hii dini ya Uislamu, ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Mungu anasema Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Uislamu ni nini? Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Uislamu haijatokana na jina ya mtu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa mwisho, alipokuja Uislamu ulikuwako kabla yake. Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, anaitwa Nabii Nuhu alikuwa Muislamu. Ukija kwa Nabii Adam alikuwa ni Muislamu. Manabii wote walikuwa Waislamu. Nanipata vizuri eh? Na kuna watu wanahoji wanauliza, Nabii Adam atakuwaje nabii? Alikuwa anapelekea nani risala? Alikuwa anawapelekea watoto wake na wajukuu wake risala, kwa sababu yeye Adam ndo alikuwa anazungumza na Mungu. Mungu anamwambia nenda waambie watoto wako kadha wa kadha wa kadha, anapeleka ule ujumbe. Hawa wote walikuwa Waislamu. Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sisi watu wa Mount Kenya tukaka Uislamu ni kwenyihia kule watho wa Ngai, basi unakuwa Muislamu. Unapata?
Nimekupata.
Lakini ni choice yako. Na ukiwa Muislamu katika msikiti, sisi hatunanga boss ama maskini, watu wote kwa msikiti wanakuwa equal. Unaweza enda pale kwa msikiti ukaswali na minister yuko hapo, hauwezi jua, kwa sababu kwa msikiti kwanza hakuna siasa. Unapata eh? Na ukubwa wake ni kwa ofisi yake. Ukiingia kwa msikiti tuko the same, unapata minister yuko hapo, labda kama ni commissioner wa polisi ni Muislamu utampata yuko pale, yani mmepanga safu moja, hakuna mambo. Na katika Uislamu hakuna ile mambo ya shakahola ya kufunga mpaka ukufe. Hapana, sisi tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hujaisikia mtu amekufa hapa? Hujaisikia Muislamu amekufa kwa kufunga?
Sijawahi sikia.
Hujaisikia. Unaona, so sisi Waislamu tunafunga kwa utaratibu ambao Mungu ametueleza. Tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaona, kwa sababu vitabu vyote vinasema ufunge kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hakuna kufunga mpaka ukufe. Unanipata vizuri eh? Wewe unamjua Muhammad?
Muhammad nasikianga.
Unasikianga? Umujui Muhammad?
Simujui.
Ungependa kumjua?
Nataka kumjua.
Aya 48:29 Qur'ani, tumuonyeshe Muhammad ni nani? 48:29 Qur'ani. Hajui Muhammad, kumbe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hamjui Muhammad. Qur'ani 48:29 Haraka haraka Inasemaje?
29 ndio hii baba, angalia vizuri eh. 48:29 inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unasikia, huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muonyeshe vizuri aone. Muhammad.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unasikia, Muhammad si Mungu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wako wewe. Sasa uko hapa Rongai, yaani yeye ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. 21:107 Qur'ani muonyeshe.
21
107 Qur'ani ama 34:28 34:28, haraka haraka baba aone hiyo alafu ajue Muhammad. Hakuwa anajua, lakini yeye amejua leo mambo mawili matatu.
Na hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa watu wote, uwe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui lolote.
Aone. Unaona, yani tunaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote, lakini watu wengi hawajui. Sasa wewe ni mmoja katika wale watu ambao hawakuwa wanajua, ndio unaona hatuwezi kukulaumu, tunajua wewe ni innocent, haukuwa unajua. Mungu anasema watu wengi hawajui.
Hawajui lolote, wanajifatia tu walio wakuta nayo wazee wao.
Yaani watu wengi wanafuata tu ile mambo walipata nao wazee wao, lakini wao hawakujua kama hii ndio ukweli na hapa ndio Mungu ameamrisha watu wote wawe katika Uislamu. Unaona, na Muhammad ni mtume wako na umesema wewe unamwamini Mungu ni mmoja, sawa? So uko free. Wakati mwingine kama utakuwa na swali, usiwe na wasiwasi, unauliza, unajua kuuliza ndio kujua. Unaona eh? Na tunajifunza kidogo Brother, na wewe swali moja, karibia hapa tusikie swali yako moja. Huyu ameuliza zake mbili. Ameuliza tena, ameuliza maswali mazuri sana. Yako ni gani ya leo? Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike. Wewe?
Mimi naitwa Alex.
Eh?
Alex.
Araje?
Alex.
Alex, Alex.
Alex. Oh, asante. Alex, lete swali yako.
Sasa swali yangu nauliza, kama Mungu alisema siku ya aliumba vitu yote, akafika siku ya 7 day, akasema hii siku ndo
Anapumzika.
napumzika. Sasa nauliza hizi dini zingine zilitoka wapi? Ndio sasa juu alisema siku ya saba ndio alipumzika.
Oh. Mungu alipumzika siku ya saba ambao ni Sabato, si ndio hiyo?
Hiyo ni Sabato.
Sabato Mungu aliondoa. Hebu niletee hii Biblia nimuonyeshe. Kumbe huko unajua. Alafu Mungu hachoki. Mungu ambaye tunayemwamini hachoki. Mbona umeamka? Nataka ukae kamera ikupate vizuri, wewe pumzika hapo. Usiwe na wasiwasi. Mungu hachoki kwanza. Qur'ani 2:255. Mungu ambaye tunayemwabudu kwanza hachoki, wala yeye hasinzii wala halali. Qur'ani 2:255. Muonyeshe.
Angalia hapa.
55 ndio hii.
Haraka haraka, alafu nikusomee kwa Biblia.
Inasema hivi: Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, kusinzia hakumshiki wala kulala.
Mwanzo hapo angalia. Asante. Unasikia Mwenyezi Mungu hasinzii wala halali, maana yake Mungu hachoki. So kama Mungu aliumba mbingu na ardhi akachoka, Mungu ambaye sisi Waislamu tunaamini hakuchoka. Sabato ambayo unasema angalia Biblia, Mungu ameondoa hiyo sabato kabisa. Msomea hapa, sabato imeondolewa kabisa. Sikiza. Sikiza, Hii ni kitabu cha African Bible, ukiangalia vizuri Biblia ya Kiafrika ni Mwanzo 2, unasoma katika nini maelezo yake ya B hapa, unaona, angalia vizuri.
Baadaye African Bible. Baadaye
Baadaye
Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato,
Mungu mwenyewe akafanyaje?
akaiweka siku nyingine.
Unasikia Mungu aliondoa sabato akaweka siku nyingine. Ndio unaona sabato halas hakuna. Sabato hakuna.
Hakuna sabato.
Sisi Waislamu tunaabudu kila siku. Alipoondoa sabato Mungu amesemaje? 22:36. Watu waabudu kila siku. Ndio unaonanga si uko hapa Rongai saa 7 ulisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, tukakimbia tukaenda kusali. Saa hii saa 10 tumetoka hapo msikitini, saa 12:30 tunaenda msikitini. Kesho hivyo hivyo, Jumamosi hivyo hivyo, Jumapili hivyo hivyo, kila siku sisi tuko msikitini kwa sababu inafaa kuabudu kila siku.
Inasema waonekane, waonekane, angalia hapo, waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Unasikia tunaambiwa tupatikane mara 5 kwa msikiti, tunaenda kuabudu mara 5 kwa msikiti, sio ati siku moja, hapana. Na pia Biblia inasema uabudu kila siku. 18:1 Luka, haraka haraka muonyeshe.
18:1 Luka inasema
Moja kitabu cha Luka 18:1. Kuabudu ni kila siku, sio ati siku moja, hapana. Alex, kila siku.
18:1 kitabu cha Luka inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
18:1. Unaona Yesu anasema inafaa kumuomba Mungu siku basi.
Sote.
So hakuna mambo ya sabato, ni siku zote.
Hakuna mambo ya Sabato.
Nasemaje sasa ujiunge uwe Muislamu?
Wewe Muislamu bana,
Uwe unaabudu siku zote.
okoa maisha yako na moto ya jehanamu ndugu yangu.
Sawa, nimesikiza hiyo neno, nimeona sasa itabidi tuungane kila siku sote.
Uko tayari kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni free. Hakuna 500 ati ya membership card wala nini, hakuna. Kuwa Muislamu ni free, msikiti iko hapa chini ya Rongai. Wewe unaijua. Hiyo ingine ya Orekasasi iko pande hii. Sasa ya Rongai town iko hapa. Usiwe ya Kware iko. Unaona hapa tuna misikiti mingi, mashallah Rongai kuna ya Kware, kuna hii ya hapa. Unaona? Na sisi ukisilimu unaenda hii msikiti iko hapa karibu. Sisi sio kama nyinyi ati unatoka hapa unaenda mpaka Kawangware, kanisa yako iko Kawangware na unapita kanisa zingine barabarani. Hapana, katika Uislamu ni makosa. We ile msikiti utapata hiyo ndio utaabudu ile pale, kwa sababu si wanaomba Mungu hapo. Kwa nini utoke hapo uende mpaka Kawangware ati kanisa yako iko Kawangware? Kwani hizi zingine wanaabudu nani?
Wote wanaabudu Mungu.
Sasa sinafaa unaingia ile iko karibu, lakini nyinyi hamfanyangi hivyo, kwa sababu kama wewe ni SDA huwezi ingia Catholic. SDA anaweza ingia Catholic?
Hapana.
Sasa kwani Catholic wanaabudu shetani? Sasa unaona nyinyi mko na tofauti, sisi hatuna. Sisi Waislamu ukifika town pale Jamia Mosque usikie Allahu Akbar, unaingia hapo unaenda unaabudu. Ukitoka hapo uende Karen, pale kwa ile msikiti ya Karen, usikie imefika wakati wa ibada, unaingia unaabudu hapo. Ukitoka unakuja unaabudu hapo. Ukienda Kiserian ukisikia tu imefika unaabudu hapo ile msikiti. Ukienda Ngong unaabudu, ukienda Buruburu, si unajua pale Buruburu unaabudu hapo. Sisi Waislamu misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio yetu, ni ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa that's why hatuwezi tofautisha.
Lakini sasa kitu nimeona, unajua Musidie na ai pole.
Naam.
Musidie na Catholic hawezi endana na pamoja.
Hawaelewani kabisa,
Hawaelewani. Sasa huyu wa WSDA hiyo dini anaendanga nayo na huyu dini tofauti.
ni tofauti. Sasa katika Uislamu hakuna tofauti,
Lakini sasa kwa Uislamu nimeona hakuna tofauti.
hakuna.
Hata unaweza toka hapo kama unaenda mahali upate Waislamu unaingia unaabudu pale.
Unaabudu pale ya. Kwani Yesu alikuwa dini gani?
Sasa sijui,
Yaani hujui Yesu alikuwa anaenda kuabudu wapi? Una habari?
mimi sina habari.
4:16 muonyeshe, hana habari Yesu alikuwa dini gani bana. Sisi Sio, sasa kwanza SDA ataendaje Catholic wakati Catholic wanaenda Sunday, SDA anaenda Jumamosi? Unaona? So ni vitu mbili tofauti. Sikiza. 4:16 Luka. 4:16 Luka, muonyeshe hapo.
Akaenda Nazareti.
Huyo ni Yesu, anza 14 ndiye ajue ni nani tunaongea kuhusu.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Asante.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naam.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
So tunaambiwa na Biblia Yesu alikuwa akienda kuabudu katika nyumba inajulikana kama sinagogi.
Sinagogi.
Wewe unajua sinagogi ni nini?
Hapana.
Asante. Wewe unaiamini Biblia?
Mimi naamini kabisa.
Sikia Biblia inakwambia sinagogi ni nini? Ndio ujue Yesu alikuwa akiabudu wapi. Muonyeshe vizuri maana ya sinagogi. Inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi. Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
So Biblia inatuambia sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
So Yesu alikuwa akienda kuabudu kwa msikiti.
Kwa msikiti.
Na ukiona mtu anafanya ibada kwa msikiti atakuwa dini gani?
Waislamu.
So Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Na wewe unafanyaje kwa Ukristo?
Mimi ni Mkatoliki.
Ameniambia kwanza ni Mkatoliki. Wewe ni Mkatoliki. Pale Katoliki kuna kitu inaitwa divai, si ndio?
Eh.
Divai ni nini?
Si ni wine.
Divai ni wine. Yaani wewe unakunywa pombe kwa nyumba ya Mungu.
Hawana, unajua hiyo ni ile imetengenezwa na wale watu wa huko Europe, wazungu.
Europe, wazungu. Lakini ni wine.
Ni wine.
Mungu anakubali watu wakunywe divai?
Lakini wacha nikuulize swali. Wale wanafunzi wake aliwapea nini? Wine.
Sisi hatuamini ati mtume wa Mungu anaweza tengeneza pombe. Saa hii serikali ya Kenya wanapigana na pombe Kenya. Wanakaa hata Mount Kenya miezi kwa sababu ya pombe, ukunywaji wa pombe. Tena ati useme dini nayo ikuje itangaze pombe. Mungu amekataza pombe. Kwanza divai, Mungu amekataza watu wasikunywe divai kwa sababu divai ni kileo. Walawi 10:8. Ni makosa kunywa divai. Kama wewe ulikuwa pale Katoliki, pole, lakini ndio hivyo, haki lazima tukuonyeshe. 10:8 Walawi, haraka haraka. Serikali ya Kenya saa hii wanapoteza mabilioni kupigana na unywaji wa pombe. Alafu wewe useme Yesu alipatia watu pombe. Ai. Si serikali wangeruhusu watu wakunywe pombe? Pombe iko na madhara mengi sana.
Unajua hiyo ilikuwa imetengenezwa mpaka ikaundwa ikakuwa hiyo huwezi kugusa. Sasa lazima uingie.
Wewe uko Ezekiel, Walawi ni huko nyuma, kitabu ya Walawi 18, Walawi nyuma kabisa, kitabu ya Walawi, Walawi 18. Waone divai imekatazwa kabisa. Ukinywa divai ni makosa. Najua hata nasikiza nyimbo pale wanaimba tu zile za Katoliki. Sasa wewe unafurahia sana zikija hivyo. Walawi 18. 18.
Ndio hii, sikiza.
Acha nikuonyeshe hii ukimbie.
Amesema atakuvutia nango, usijali.
18, 18, angalia.
Kisha Bwana akanena na Haruni
Huyu ni Mungu. Mungu akaongea na Haruni.
na kumwambia usinywe divai.
Sikiza, usinywe nini?
Divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo muingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili
Malizia. Unasikia? Mungu anaambia Haruni na wanawe wasinywe divai, kwa sababu divai Mungu amekataza watu wasinywe divai, sawa? Alafu wewe unaendelea kunywa divai ambayo Mungu amekataa.
Amekataa.
Na ukinywa kitu Mungu amekataza, mwisho utaenda wapi?
Jehanamu.
Jehanamu. Sasa wewe unataka kwenda jehanamu?
Hapana.
Hapana. Kama hutaki kwenda jehanamu, hapo kwa Katoliki pia kuna sanamu. Kweli?
Ni kweli.
Kwani unasema kama hujaiona? Kuna sanamu kubwa sana ya Yesu, kuna sanamu hata sio Yesu, ni mtu tu amechorachorwa hivyo, alafu kuna ingine wanaweka ya Mariamu. Kuna sanamu hakuna?
Iko mpaka na Mariamu iko.
Iko sanamu. Sikiza, sikiza, sikiza.
Na ni kwa nini?
Ngoja kwanza tumalizane na hii sanamu yake alafu uulize yako. Hebu sikia Mungu anasemaje 21 Kutoka, kitabu ya Kutoka kuhusu sanamu. Sanamu ni hatari sana kuweka katika nyumba ya ibada. 21 Kutoka, muonyeshe hapo. Angalia sanamu sasa, hatari sana sanamu.
Mungu akanena maneno yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Hebu rudia ndio aone vizuri.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni.
Mungu anasema usijifanyie sanamu ya nini?
Ya kuchongwa.
Lakini nyinyi Wakatoliki mmechonga nini?
Hiyo Muislamu.
Umechonga sanamu.
Sanamu.
Na Mungu amekataza kuchonga
sanamu.
Sasa Mungu anasemaje ukiona nyumba ya ibada kuna sanamu? 10:14 wa Korinto wa kwanza. Sikiliza. Sasa ukiona mahali kuna sanamu unafaa uende mbio. Unanipata? 10:14 wa Korinto wa kwanza.
Kwa ajili ya hayo.
Sasa kwa ajili ya hayo.
Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni, ikimbieni ibada ya sanamu.
Mungu anasema ukiona mahali kunafanyiwa ibada na kuna sanamu So we kuanzia leo inafaa ukimbie kutoka Katoliki.
ukimbie. Katoliki.
Sasa ukikimbia ukitoka Katoliki, sehemu ambayo hakuna sanamu ni msikiti.
Msikitini.
Unasemaje? Nafasi ya kwako.
Hapo umenena vizuri. Na hapo iko sawa. Sasa tutarudi huko basi kwa msikitini.
Sasa kuwa Muislamu ni kwa hiari yako, yani kwa kutaka kwako, kwa sababu Uislamu hatulazimishi mtu, unaona eh? Na katika Uislamu sisi kila kitu kimeandikwa katika vitabu. Hatuwezi kukupeleka kama ile mambo ya Shakahola ati ufunge mpaka ukufe. Ramadhani ukifunga ukufangi, unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe nadhani umekaa hapa Rongai usaiona Waislamu wanafunga, umesikia wangapi wamekufa hapa kwa sababu ya kufunga Ramadhani?
Hakuna.
Hakuna, kwa sababu wanafunga kwa utaratibu ambao Mungu ameweka, sawa eh? Alafu unaenda hapa, hii msikiti iko hapa karibu, tunakupatia mahali yule yuko hapa karibu. Wewe msikiti yoyote ukiona pahali popote unaingia unafanya ibada. Ndio Uislamu huo, kwa sababu Uislamu ni ndugu, ni dini ya watu wote, sawa eh? Yaani haina mipaka, sawa eh? Karibu sana katika Uislamu. Sasa ukiamua
Sasa kama uko kwa mtu wa nini? Mtu wa Catholic, sasa unaweza ingia kwa Islamu ama itakuwa ngumu?
Si ndio tunakualika uwe Muislamu. Kuwa Muislamu ni kutamka maneno mawili. Unaamini kuwa Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, unakuwa Muislamu. Kitu ya kwanza katika Uislamu ni shahada. Nguzo ya Uislamu ni tano. Ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala. Hauwezi kwenda kusali mpaka utoe shahada, na hauwezi kwenda kusali mpaka sasa ufunzwe na maalim pale kwa msikiti namna ya kusali. So ya kwanza ni shahada, unatamka hapa hapa. Ya pili tunakupeleka pale, unapatana na mwalimu ambaye atakufunza namna ya kusali, kwa sababu katika kusali kuna kutawadha, unaoga mikono, unasukutua mdomo, unaonyeshwa namna utakaofanya katika kutawadha. Ndio sasa unaenda kumwabudu Mola wako, sawa eh? So ya kwanza ni shahada. Bila shahada hata ukifunga Ramadhani na wewe hujapiga shahada, hiyo ni bure, ni mazoezi unafanya. Hata ukienda kuhiji na wewe haujapiga shahada ni bure. Kitu nguzo ya kwanza ni shahada, ya pili ni kusali.
Sasa hii kisaada ni Mungu ama ni nini?
Shahada ni maneno, unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Bas, umemaliza shahada. Maana yake unashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, na umekubali Muhammad ni mtume wa Mungu. Bas, hiyo ndio shahada, unakuwa Muislamu.
Sawa.
Yeah. Uko tayari ama bado? Tuende nawe msikitini.
Sasa siko tayari.
Sasa yuko tayari. Basi
labda siku nyingine tutakutana huko.
Asema insha Allah. Insha Allah maana yake ni kusema Mungu akitaka.
Inshallah.
Ya, kwa sababu wewe haujui jioni itakuwa namna gani. Hata sisi tunasemanga kila kitu insha Allah kwa sababu Mungu ndiye anayejua. Sisi hatujui. Lete hiyo swali lingine ulikuwa umesema uko nayo. Simama tu hapa.
Nilikuwa nauliza.
Namna ni zibia nini hapa
Kwa nini Waislamu wengi unapata wakitoka msikitini unapata wako kikundi wanakula mogoka. Mogoka inakubaliwa.
We, hapa kuna swali bonge la swali. Hebu rudia hiyo swali yako.
Nauliza, kwa nini Waislamu wengi ukipata wakitoka msikiti unapata wako kwa kikundi wanakula mogoka. Mogoka inakubaliwa msikitini?
Asante. Anauliza hivi, ati Waislamu wakitoka kwa msikiti wanakaa kikundi wanakula mogoka. Je, mogoka inakubaliwa? Kwanza mogoka katika Uislamu ni drugs, haikubaliwi. Hii ni short, hata hakuna kwenda shortcut ama nini. Kitu yoyote inalewesha, miraa nini, hiyo yote ni haramu katika Uislamu. Kitu yoyote inakubadilisha akili yako, unakuwa we ni mlevi, imekatazwa katika Uislamu. So ulevi yoyote ni haramu katika Uislamu. Qur'ani 5:90.
Wewe ukiona mtu anashikisha hivi anajenga nyumba zake ati haelewi, hapana. Katika Uislamu ukisilimu lazima ujue kuna vitu inakuharibu akili, na megoka ukikula inamaliza mpaka meno yako. Sasa wewe unakula kitu ambayo inakudhuru mwili yako ya nini? Alafu wewe unajenga manyumba ambayo hakuna. Mogoka, ulevi yoyote ni haramu. Sikiza Mungu anasemaje?
Inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
5:90.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu kutengenekewa.
Unasikia Mungu anasema ulevi yoyote wachana naye. Dawa za kulevya, bangi, sigara. Sigara kwanza, wewe unavuta sigara, si Mungu kama alikuwa anataka uvute sigara angekutengeneza chimni hapa ya kutoa moshi hapa juu. Yaani wewe unavuta sigara inakubaletea nini inaitwa kansa ya mapafu, mapafu inaharibika bure. Hii miraa unakula tu kama mbuzi hivi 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 unachoka mpaka hizi joo zinachoka bure. Wachana nayo. We, kama unataka kukula kitu, we nenda kula kitu mzuri ambao Mungu amekubali, lakini wachana na vitu ambazo Mungu hajaruhusu, sawa? So miraa inaulewesha.
Kwa hivyo wale wanakoseanga wapi?
Ule ni mtu anakosea kivyake na anafaa atubie kwa Mungu kwa sababu anakula kitu ambacho hakina uhalali wala hakina dalili kuliwa.
Kwa hivyo ni kama Mkristo mwingine anatoka kanisani anaenda kukunywa pombe.
Ya, ni kama huyo mwenye anakunywa pombe pia. Akikunywa pombe hatuwezi sema Wakristo wanakunywanga pombe, hapana, ni huyo binafsi. Unaona?
47
Anipata so ulevi yoyote ni haramu. Mungu amekataza hiyo ulevi kwa sababu kwanza haina faida ndani ya mwili wako. Kwa nini usikunywe maziwa? Maziwa inakusaidia mwili, ukunywe supu, vitu ambao zinaleta zinajenga mwili wako, sawa?
inajenga mili
Hizi vitu haramu haramu hazina haja. Sasa kuna watu wengine wanazoea kula hiyo miraa, nasikia unakula unashindwa hata huwezi enda na familia yako, unaona?
47:10, angalia 47:10.
So unakuwa uko busy na nini, hakuna haja, sawa? So hiyo haijaruhusiwa katika Uislamu. Sije ukaona ati ukisilimu useme ati ufunzwe kukula miraa kwa sababu umeona ati ni desturi ya Waislamu. Hapana, hiyo ni kitu ambayo hakuna. Pande hii. Kama uko na swali utauliza, acha tusikie ya kaka. Brother wanakuita nani? Karibia kidogo cameraman wangu na uniangalilie vizuri. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Peter Musyoki.
Peter Musyoki.
Musyoki.
Zamani mimi nilikuwa naitwa Peter. Hebu kaa hapa nimuonyeshe kitu. Zamani mimi nilikuwa naitwa Peter, lakini nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike. Lakini nilipoangalia hiyo jina nikaacha hiyo kuitwa Peter. Wewe usaijua maana ya Peter?
Eh?
Unajua maana ya Peter, neno Peter? Mimi nilikuwa nikiitwa Peter zamani, lakini niliacha. Hebu sikia maana ya Peter. Yohana 1:42. Fungulie. Usikie. Niliona ule mtu aliniita hiyo jina alinikosea. Ndio nikaachana nayo. 1:42. Muonyeshe hapa. Haraka haraka baba.
Moja
42 kitabu cha Yohana.
inasema hivi 1:42 kitabu cha Yohana inasema
Hassan utazungumza ama homa ndio hiyo? Haya.
akawapeleka kwa Yesu,
Akampeleka kwa Yesu. Angalia hizo hurufu vizuri.
akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simioni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa.
Sikiza, wewe jina lako utaitwa Kefa.
Tafsiri yake Petero
Tafsiri yake? Yaani tafsiri ya Kefa ndio Petro, ambao ndio Peter sasa.
au jiwe.
Au mawe. Sasa nikaona mtu akiniita mawe, mawe haisikiange, nikaona amenikosea hiyo jina. Nikabadilisha nikaitwa Salim.
Naye mimi siwezi itwa Salim.
Mimi ndio nikabadilisha.
Ndio maana Yesu akamwambia ataitwa nani? Kefa ama wote ama maana yake ni
Ama jiwe.
Maana ya Kefa ni jiwe.
Petro. Maana ni jiwe. Yaani jiwe yenye ile jiwe thabiti.
Ya, jiwe inasikianga.
Yes. Ile imewekwa kwa dini. Sio kusikia, hiyo ni mfano jiwe
Jiwe inasikia.
Jiwe inaongea, sio unaongea.
ya nini? Yaani anamfananisha na mawe ile strong imewekwa kwa nini?
Strong person, eh?
Strong person.
Strong person. Oh.
Oh.
Kifei.
Lakini sasa mimi nilipo sawa, angalia, angalia.
Sasa sio hiyo unapeleka hiyo tunajua unaleta
Angalia, ni mimi naongea na wewe. Kuja hapa, kuja hapa. Angalia. Sasa mimi nilipoona naitwa jiwe nikaona hapana.
Naye Salim inamaanisha nini?
Kwa Salim maana yake ni mwenye kunyenyekea kwa amri za Mungu.
Sasa ni hapana, Peter ni mwenye strong in faith.
Ya, haya lete swali yako. Swali yako gani?
Mimi sina swali shauri, nimeokoka na namjua Yesu ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Umeokoka wewe?
Wote mimi nimeokoka. Kabisa kabisa nimeokoka. Kwani nikutanganyia nini?
Hebu songea kidogo. Cameraman.
Mimi sijasilimu.
Manake nataka nipate vizuri. Haya, kama umeokoka, mimi na kitu moja sijajua kuhusu wokovu. 2:21 Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inatuambia wokovu sio saa hii. Hebu sikia inasemaje. Karibia uone Qur'ani. Usiwe na wasiwasi, ni Qur'ani. Sio
Mimi hata sisomagi Qurani,
21
Naam.
nasomanga Biblia.
2.
Na ndio nataka nikuje kwa Biblia nione kama Biblia inakubali mtu aokoke. Kwa sababu nikiangalia kuna madhehebu mengi hawaokoki, Katoliki hawaokoki. Mimi nilikuwa Mkatoliki.
Mimi sio Mkatoliki.
Kuna SDA hawaokoki. Sasa nataka niangalie. Inasemaje?
Inasema enyi watu, enyi watu, muabuduni Mola wenu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
So Qur'ani inaniambia kuna wokovu, lakini wokovu ni siku ya mwisho. Hapa duniani naambiwa naishi kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, nafanya ibada, lakini nitaokoka siku ya mwisho.
Siku ya mwisho gani?
Siku ya mwisho ni judgment day, wakati watu wanaingizwa motoni na wengine wanaingizwa paradise.
Judgment Day. Naye huwezi okoka hiyo judgment day. Utaokokaje judgment day?
Ndio nataka tuende pole pole.
Na ndio unataka kuingizwa motoni?
Ndio nataka tuende pole pole.
Ndio nakuuliza, utaokokaje? Ukiingia motoni utaokokaje? Na tayari unaenda kuingia.
Asante. Sasa mimi
Sio unaokoka kabla uingie ile moto.
asante. Je, kuna mahali katika Biblia inasema watu waokoke? Kwa Biblia kuna mahali Biblia inasema watu waokoke?
Unaokolewa
Kwa sababu labda mimi sijui. Hata sasa inaweza okoka. Wewe nitolee mahali Biblia inasema watu waokoke.
ukimkubali Yesu akuwe mwokozi wako, tayari umeokoka.
Wapi imeandikwa ukimkubali Yesu umeokoka?
Shauri Yesu ndio mwokozi, ndio mwokozi na ndio wokovu.
Kuna mahali yote imeandikwa? Yeah.
Yesu ndio wokovu, ndio salvation.
Kuna mahali imeandikwa? Kuna mahali Yesu amesema hivyo?
Iko.
Hebu tutolee. Manake sijajua, sijaona. Mahali Yesu anasema ukimkubali umeokoka. Iko hiyo sehemu? Sikiza Yesu amesemaje? Karibia. Sikiza Yesu amesemaje kuhusu kuokoka. 19:23 kitabu cha Mathayo. 19 haraka haraka mwalimu wangu 23. Angalia Yesu anakataa mambo ya kuokoka. Hii ya kuokoka labda ni watu wengine wameleta. Hebu sikia Yesu anasemaje?
Hata Yesu anakataa mambo.
Mambo ya kuokoka amekataa.
19:23 inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wanafunzi waliposikia hayo walishangaa mno, walishangaa mno.
Wakiuliza ni nani awezaye kuokoka?
Ni nani awezaye kuokoka?
Sikiza, wanafunzi wanamuuliza Yesu, ni nani awezaye kuokoka? Sikiza Yesu anasemaje?
Inaendelea kusema Yesu akawakazia macho. Yesu akawakazia macho akawaambia kuwa wanadamu hilo haliwezekani.
So Yesu anasema kuokoka kwa mwanadamu haiwezekani.
Hiyo mimi nimekataana nao.
Oh, so umekatana na Yesu, sio mimi.
Tunaambiwa pale 9:9, tumeambiwa pale ni ngumu sana kwa tajiri kufanya nini?
Kuingia ufalme wa mbinguni,
Kuingia ufalme kuliko ngamia kuingia wapi?
tundu la shindano.
Tundu la shindano. Shauri tajiri ni ngumu sana kukubaliana na mambo ya Mungu.
Maana yake ni gani? Maana yake ni gani?
Yesu ameulizwa, ngoja kidogo, ngoja kidogo ndio nimpate.
Kwa hivyo ukubali mambo ya Mungu.
Yesu ameulizwa nani awezaye kuokoka? Yesu akasema kwa wanadamu kuokoka haiwezekani. Kwa sababu ndugu yangu ukisema umeokoka, maanake we ni mtakatifu na hakuna binadamu mtakatifu.
Sasa hebu niambie utaokokaje? Mimi nimekuuliza mzuri. Utaokokaje saa ile unaenda kuingia kwa shimo? Si uokoke kabla hujaingia kwa ile shimo.
Biblia inasema ni wakati hiyo.
Uende kando.
Petro wa kwanza 1:5. Si Biblia ndio inasema, labda uikatae. Kuokoka huwezi kuokoka saa hii ati wewe ni kila binadamu anafanya madhambi. Unafanya, unaenda unatubu.
Kila madhambi, kila wewe uko na dhambi.
Sasa hata wewe uko na dhambi ama wewe hauna dhambi? Mimi niko nayo sikatai. Wewe uko na dhambi?
Hata mimi niko naye, mimi niko na dhambi.
Wewe uko na dhambi? Na utakuwaje na dhambi na umeokoka?
Sinaenda kutubu, nitaenda kutubu.
Na utatubuje na umeokoka?
Hata wewe anakuambia nini? Sasa ukae ukitubu.
Sikiza Petro wa kwanza 1:5.
Jiwe mwenzako anakuambia nini?
1:5 haraka haraka baba.
1:5 inasema nyinyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu. Malizia.
kwa njia ya imani
Tena kwa njia ya imani.
hata mpate uokovu
Hata tupate wokovu.
ulio tayari kufunuliwa, ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
So Biblia pia imekubaliana wokovu ni wakati wa mwisho.
Wa mwisho.
Wokovu ulio tayari kufanya nini?
Kufunuliwa wakati wa
Si unaokoka saa hii ndio wakati wa mwisho ukuwe uko sawa.
Nani alikufunulia?
Asante. Goja goja goja.
Nani alikufunulia ili uokoke?
Yes.
Aya, sawa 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 sawa. Sawa sawa sawa. Sawa. Lakini hakuna mahali Biblia imesema watu waokoke. Karibia hapa. Na naona ni kama kidogo umepitia pitia mahali. Wanakuita nani?
Wananiita Kilinga.
Eh?
Kilinga.
Kilinga. Mkristo, Muislamu?
Mimi si Mkristo wala si Muislamu.
O, yani wewe uko katikati. Wewe sio Muislamu wala wewe sio Mkristo.
Sijachagua.
Yaani bado hujachagua. Alete swali yako nisikie.
Sasa Mkristo anafuata nini na Muislamu anafuata nini? Mwisho yao inakuwa nini?
Mwisho wa Muislamu, Muislamu kwanza anafuata hii Qur'ani 2:136. Qur'ani 2:136. Angalia Muislamu chenye anafuata eh. Qur'ani 2:136.
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Hey. Unasikia kile kitu tunafuata. Kwanza sisi Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu.
na yale tuliyoteremshiwa
Na yale tuliyoteremshiwa, bimaana hii Qur'ani tunaifuata.
na yale yaliyoteremshiwa kwa Ibrahimu
Na Ibrahimu tunamwamini kwa sababu ni Muislamu ndugu yetu, na Ismaili na Isaka na Yakobo.
na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Asante.
Hatutofautishi baina ya yote katika hao wote, tunawaamini na sisi ni Waislamu.
Hey. Na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu. Umempata? So Waislamu sisi tunafuata Mungu na tunaamini manabii wote. Mwisho wetu itakuwa wapi? Qur'ani 43:68. Sikiza, alafu nikuonyeshe mwisho wa Kristo.
43:68 Qur'ani nasema.
43:68, haraka haraka baba.
Haya, wakati imekuwa giza.
Mapema sana.
Sema
43:68 Qur'ani.
ndio nimezeeka sana.
Haraka haraka
Inasema hivi 68 inasema
43:68 Qur'ani. Kitabu cha Qur'ani 43:68.
43.
68 Qur'ani.
Haya, ndio nakwambia nimezeeka.
43:68.
Inasema hivi, enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Hey. So Waislamu wanaingia paradise. Sawa? Ndio wanaambiwa. Sasa Wakristo nao tunaambiwaje kuwahusu? Because umeniuliza Waislamu na Wakristo. Waislamu tunaambiwa tunaingia paradise. Wakristo nao kwanza wanaingia wapi? 15:18 wa Korinto wa kwanza. Onyesha hapa aone na macho yako. Angalia na macho yako.
Njoo uangalie 15:18 wa Korinto ni wa kwanza 15:18.
Wakorinto wa kwanza 15:18. Muonyeshe.
Angalia huku babu. Inasema hivi 15. Na hapa wao nao, na hapa wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Hebu rudia ndio aone vizuri. Najua hata macho imenia.
Angalia na macho yako bwana.
Urudie vizuri eh.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
So Biblia nayo inasema wewe ukikufa ukiwa Mkristo umefanyaje?
Umepotea. Ukweli ni gani?
Ukweli si ndio hiyo? Imekuambia.
Biblia inasema ukweli, amesema
Biblia imekuambia ukweli. Wewe ukilala ukiwa Mkristo umepotea.
Unajua hapa ni kampeni ya hiyo ni kampeni ya Wakristo na Waislamu.
Wewe ndio umeuliza ukweli iko wapi?
Ukweli ni ndio gani?
hapa
Ukweli tumekuonyesha mahali ukweli iko. Qur'ani 3:19. Qur'ani 3:19. Nampatia nafasi. Yeye amesema yeye kwanza sio Mkristo wala sio Muislamu. Ndio namba 3:19 Qur'ani. Haraka haraka tusikie swali ya huyu.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Basi ndio hiyo, ukweli ndio hiyo. Wewe umeuliza ukweli mahali iko ni Uislamu. Sasa wewe ni ufuate uwe Muislamu. Sawa? Na uache kuchana hii kitu. Hiyo kakichu kana kuharibia kuchana. Haya, kuja uliza swali yako. Swali yako uliza hapa.
Energy yako bure tu.
Uliza swali yako. Wanakuita nani? Karibia kidogo. Unatupata vizuri eh? Haya.
We Joseph.
Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim. Wewe?
Joseph.
Joseph. Jina kubwa sana hiyo Joseph. Swali yako ya leo?
Nauliza.
Wewe ni Muislamu ama Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Aha. Dhehebu gani?
Mimi ni Mkristo damu.
Kuna SDA, kuna Catholic, kuna PAG, kuna Rejo Maria, kuna Wakorino,
Kuna Legio Maria,
MBC.
ABC.
ABC.
African Brotherhood Church.
African Brotherhood Church. We, asante. Swali yako?
Kuna Yesu na kuna Muhammad.
Kuna Yesu na kuna Muhammad. Ni kweli kabisa. 61:6 Qur'ani. Kuna Yesu na Muhammad, angalia vizuri. Kuna Yesu na Muhammad, ni watu wawili tofauti sana. 61:6 Qur'ani. Haraka haraka baba aone.
61, angalia huko tu, angalia vizuri.
Angalia.
Unajua mimi nimezeeka, pengine wewe utasoma vizuri.
61:6.
61 ukisikia ndio hii 61, sawa? 61:6. Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Na wakumbusha aliposema Yesu mtoto wa Mariamu.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakaye kuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Unasikia? So Yesu alipokuja anasema akiondoka kuna nabii atakuja nyuma yake. So kuna tofauti ya Yesu na Muhammad, kwa sababu Yesu ndio alitangulia Muhammad, Muhammad akaja nyuma ya Yesu, lakini wote ni mandugu na wote walikuwa Waislamu.
Kwa hivyo Muhammad alikuja nyuma ya Yesu.
Amekuja nyuma ya Yesu.
Yaani alikuwa mkubwa.
Aliyekuwa mkubwa kukubwa, yani ukubwa kiaje, yani kiumri ama ukubwa aje?
Yaani kineno.
Ama kicheo.
Oh, kicheo. Aliyekuwa mkubwa kicheo ni huyu. Sikiza, tuulize Mungu. Mungu anasemaje kuhusu Yesu kwanza, alafu Mungu anasemaje kuhusu Muhammad? Lete Biblia 15:24 Mathayo. Yesu anasema yeye ni mkubwa kivipi katika mahubiri yake?
Mathayo 15:24 inasema Inasema hivi.
15:24. Sikiza Yesu anasemaje?
15.
24.
Akajibu akasema,
Huyu ni Yesu. Yesu anajibu anasema,
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema yeye ametumwa kwa ajili ya Waisraeli. Yesu hajatumwa kwa ajili ya watu weusi, hapana. Hajatumwa kwa ajili ya watu weusi wa Kenya ama wa Uganda. Ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli peke yake. Lakini Muhammad naye 21:107 Qur'an. Sikia Muhammad ukienda hii moja.
Yesu aliyojua
Wana wa Israeli, kabila 12 wana wa Israeli. Hajatumwa kwa Mkamba, hajatumwa kwa Mjaluo, hajatumwa kwa Kikuyu. Huyu aliyetumwa kwako wewe ndio huyu 21:107.
Umeingia wrong bus.
Haraka moja. Ulienda kwa wrong bus. Unafaa uingie ya kwenda kwenu ndio hii sasa.
Hii ni maandishi.
21:107.
Maandishi ni mafunzo. Inasema hivi. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad
Sikiza hii moja uende, sikiza hii moja uende. Malizia, malizia hiyo. Anaitwa sana pale kazini.
Ni kazi. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Basi huyu ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Wale wengine wametumwa specific kwa ajili ya watu hao. Karibu kaka.
Na mimi nikitaka kuwa Muislamu.
Hebu kuja hapa, kuja hapa. Wewe nakuona shida yako ni moja tu lakini tutamaliza. Ati wewe ukitaka
kuwa Muislamu mimi naweza jua hiyo lugha ati sala hiyo.
Asanti. Nataka nikufunze saa hii. Sema bismi. Sema hivi, sema hivi. Si umeuliza kama utajua hiyo lugha ya Kiarabu? Na ndio nataka ujue saa hii. Sema bismi.
Ni mbikoni tu.
Ndio nakufunza ndio ujue. Si kila kitu lazima ufunzwe. Wakati ulizaliwa, wewe ulizaliwa ulikuwa unajua Kiswahili?
Bado.
Ukizaliwa ulikuwa unajua Kizungu?
Bado.
Ulienda shule ndio ukafunzwa.
Funzwa.
So kila kitu watu wanajifunza. Hata sasa ukitaka kujua Kichina, unaenda tu shule ziko za Kichina, unafunzwa, unajua. Lugha yoyote unajua. Kwanza wewe kujua Kiarabu mwezi ngapi? 2. Bas unajua vizuri sana. So kila kitu inatoka kwa moyo, ile mahaba uko nayo. So ukitaka kusilimu usiogope ati hautajua Kiarabu, utajua vizuri sana. Kwa sababu ukisilimu unaanza kufunzwa namna ulivyoanza kufunzwa Kizungu, na saa hii ukitaka kujifunza Ukijerumani unaenda tu shule ya Kijerumani unafunzwa, unajua. Kila kitu binadamu amefanyiwa wepesi anajua. So utajua. Anielewa eh? So hiyo isikupe nini? Because naona wewe roho yako unataka kusilimu. Lakini nafasi iko ya kusilimu, sawa eh? Lakini leo kidogo ulikuwa umeshikisha, si ndio?
Bahati mbaya.
Sasa uje wakati hujashikisha. Kesho inshallah tutakuwa hizi maeneo ya Rongai pia. Sasa wewe uje ukuwa soba. Alafu msikiti iko hapa tu karibu. Sisi hakunanga uzito na Katika Uislamu hakuna uzito, mambo yote Mungu amekuwekea wepesi, sawa eh? Ukiwa Muislamu unaweza abudu hata nyumbani pale, kama sehemu ya kwenda msikitini ni mbali, kila kitu umewekewa wepesi, sawa eh? Manake wewe umeniambia kwanza wewe sio Mkristo wala sio Muislamu, wewe uko katikati. Karibu sana katika Uislamu. Haya kaka, na wewe nafasi ni yako saa hii. Masaa ndio ya nini ndio hivi. Kuuliza sio vibaya, kuuliza ndio unajua vizuri na ndio unaelimika. Usiende ukabaki vile vile. Una swali? Haya, kuja huyu kaka ndio nataka nimalize naye. Kuja kidogo, kidogo. Dakika moja tu. Kujeni mkiwa wawili. Hata wewe kuja. Manake mimi kuna kitu nataka nijifunze kutoka kwenyu leo. Wewe wanakuita nani?
Mimi ni Samuel Onchali.
Samuel Onchali, ayembioli?
Biyande.
Wairire buya?
Wairire buya.
Asante sana. Swali yako la leo ni gani? Wewe labda ungekuwa na moja.
Mimi swali nauliza, mbona Waislamu hamupendi kukaa kwa kiti, mnakaanga chini?
Waislamu hawapendi kukaa kwa kiti, wanakaa chini. Wala sijaona, kwa sababu Muislamu ukitaka unanunua sofa set vizuri unakaa kwa kiti. Unanipata vizuri?
Kwa kanisa.
Kwa msikiti. Kwa msikiti tunaenda kuabudu Mungu, sio starehe. Unapata vizuri eh? Kwa nyumba ndio tunaweka viti. Ukija kwangu utapata sofa set. Lakini kwa msikiti pale ni kuabudu Mungu. Starehe ukitaka nyumbani. So pale ndio unaona Yesu alipokuja aliondoa zile viti. Sasa sisi hatujarudisha, nyinyi ndio mkarudisha, lakini viti viliondolewa. So kwa msikiti hakuna viti, inawekwa mkeka, inakuwa iko nini, kwa sababu tunapeleka hii paji ya uso chini, tunasujudu. Sasa huwezi kusujudu mahali kuna kiti. That's why hakuna viti. Mungu hajaweka viti katika nyumba ya ibada. Sawa eh?
Na Yesu alikuwa akiwa anaabudu, lazima angekuwa anaabudu kitu anaenda chini ama.
Yesu akiabudu alikuwa akipeleka uso wake chini. 26:39 kitabu cha Mathayo. 26 26:39 the book of Matthew. Nisomee haraka haraka. Muda nao ndio hiyo inakimbia, tuko na dakika kidogo. 26:39 anataka ajue kama Yesu akiabudu alikuwa akipeleka uso wake chini. Manabii wote wakiabudu wanapeleka uso chini. Alafu hiyo ni respect, kumheshimu Mungu. Unanipata vizuri eh? Mathayo 26:39.
Niko nayo 39 inasema hivi.
Akaendelea mbele kidogo.
Karaoke. Unafaa kuja kusoma bana.
Dakika kidogo tu tumalize. Ama lete tu nitasoma.
Haya, soma, haya soma.
Angalia hapa.
Sioni.
Angalia hapa inasema akaendelea mbele kidogo, angalia, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri. Shika Biblia ndio hii. Yesu akaanguka kifurifuri, maanake akapeleka uso wake mpaka chini. Mpata vizuri. So Yesu akiomba Mungu alikuwa akipeleka uso wake mpaka chini.
Kabisa nimesikia.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Asante sana. Sasa mimi na swali moja kwenu. Maanake tunaelekea time ndio hivyo iko, lakini nini karibia hapa. Mimi nataka nijue hivi. Kwanza nataka nianze na wewe. Wewe huwa unatoa sadaka kwa kanisa?
Natoanga.
Ukitoa sadaka kwa kanisa huwa unapatia nani?
Tunatoa ni pastor.
Pastor. Wapi kwa Biblia inasema utoe sadaka upatie pastor? Kuna mahali popote asai kusomea hivyo?
Hiyo kulingana vile najua inafanya kazi ya Mungu.
Inafanya kazi ya Mungu. Nani alisema upatie pastor? Kwani wewe huwezi fanya kazi ya Mungu wewe?
Hata Biblia inasema ya Kaisari mpe Kaisari.
Kwani pastor ni Kaisari? Mimi nazungumzia sadaka. Sikiza, sadaka inapewa watu gani? Nipe hiyo Qur'ani hapa. Qur'ani. Nipe hiyo Qur'ani. Ali hapa. Lete Qur'ani. Qur'ani, hebu nifungulie 9:60 haraka haraka. 9:60. Qur'ani 9:60. Sura Tauba. Lete nikuonyeshe. Tabidi hapa nijipange pange. 9:60. Aone vizuri mambo ya sadaka. Manake hapa ndio watu wengi wanaibiwa. Pole sana. Angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. 9:60 kuhusiana na sadaka.
Inasema sadaka upewa watu hawa mafakiri na maskini.
Unasikia, sadaka inapewa maskini, sio kupatia mchungaji. Mchungaji mwambie aende akafanye kibarua. Sawa eh? Sio anakukulia sadaka. Wewe unafanya kazi yako ya umakanika hapa, yeye anakula sadaka. Sadaka unapea maskini. Na maskini wewe unajua, sio lazima nikwambie maskini ni nani. Si wewe unajua kwa maskini nani? Wewe enda upatie maskini sadaka, ndio Mungu atakubariki. Wacheni kutajirisha watu wengine hapa wanawachezea. Mungu anasema sadaka inapewa maskini.
Wewe unajua maskini. Nani ajui maskini kwa area anayokaa? Wewe si unajua maskini?
Kabisa.
Sasa kama uko na sadaka yako naenda patia maskini na Mungu atakubariki, kwa sababu Mungu anataka wewe ambao uko nacho ugaie ule hana ambao ni maskini. Lakini wewe saa hii unafanya makanika hapa, alafu unachukua 1000 unaenda kupatia mtu anakaa hapa Karen. Hapa hii Karen iko hapa, si unaijua hii eh? Alafu huyo mtu anakaa Karen anatembea na Range Rover ya 27 million, alafu wewe unampatia 1000. Kati ya wewe na yeye nani ako na akili?
Mwenye ako na akili
ni yeye, kwa sababu yeye anakuibia hiyo 1000, badala yeye akupatie, wewe ndio maskini. Unanipata vizuri eh? Hauwezi patia tajiri, tajiri ndio anafaa kupatie wewe, wewe hauna, kwa sababu unafanya hapa kibarua jua kali. Sasa yeye kwa sababu ana uwezo, anaishi Karen, anaishi kwake, anatembea na gari yake, ndio anafaa kupe sadaka wewe, sio wewe umpatie.
Kweli kabisa.
So wachungaji hapo wanawaibia sana, poleni, lakini poleni, ndio unaona mnabaki maskini hapa. Poleni, karibuni katika msikiti. Sawa eh? Karibu sana. Tunamalizia kwa sababu ya muda, basi tutakuja kama ni kesho inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.